Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ambayo itakuwa inaonekana katika mfumo wa maisha yako pindi ambapo utaota njozi inayoashiria kuwepo kwa mti wa maembe ama mti wa mwembe. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini? Mti huo unaweza ukawa na maembe ambayo yamekuiva ama tunasema maembe hayo yanaweza kawa yameiva, lakini pia mti huo unaweza ukawa pia na maembe ambayo ni mabichi. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha yako, lakini pia utakuwa ni ujumbe gani ambao kimsingi unapewa kwa njia ya kiroho ama unapewa katika mazingira ya uhalisia, na uweze kuupambanua ama uweze kuufahamu zaidi ujumbe huo utakuwa unamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kwamba yupo mtu ambaye inatakiwa uweze kumwamini hasa zaidi katika mambo ambayo unakuwa unayafanya ama kumshirikisha. Mtu huyo anaweza akawa ni mtu wa karibu yako zaidi zaidi, anaweza akawa ni mzazi wako ama rafiki ambaye anaweza akawa tayari amejitoa kwako. Sasa hapa haitakiwi uweze kukurupuka kwa mazingira ya namna hii, ya kupaswa uweze kuwa makini, kwa sababu kama atakuwa ni rafiki ama atakuwa ni mtu mwingine wa pembeni, na ni kama ni mtu ambaye kimsingi inatakiwa uweze kumwamini, ya kupaswa uweze kuchunguza kwanza kabla hujaweza kumwingiza moja kwa moja katika mambo ama katika vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao kimsingi wanapotea katika njia zao ama wanaharibikiwa, vyanzo unakuta ni watu wale wa karibu, ama vyanzo wanaweza wakawa ni marafiki ama watu ambao kimsingi waliwaamini kupitiliza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia huyu mtu utamwamini kivipi. Kwanza hakikisha kwamba huyo mtu anakupa ushirikiano 100% katika jambo ambalo unalifanya, lakini pia hakikisha huyo mtu anakuwa na hofu ya Mungu. Hakikisha huyo mtu anakuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu ukimshirikisha moja kwa moja inaweza ikawa ni tatizo kama hujaweza kupima ana hofu ya Mungu, ana ushirikiano na kile kitu ambacho unakifanya, anathamini mchango wako katika maisha ambayo kimsingi mnaishi naye. Inaweza ikawa ni ndugu, inaweza ikawa ni rafiki, anaweza akawa ni mtu yeyote yule. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupima kama ana vigezo hivi, ndivyo uweze kumshirikisha katika mambo yako, na ndio mtu ambaye kimsingi unaweza ukapaswa kuweza kumwamini katika kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia huashiria kuwepo kwa jambo ambalo unalitegemea, inaweza ikawa ni kazi ama inaweza ikawa ni mazingira fulani yapo katika mfumo wa maisha yako ama shughuli na majukumu yako ambayo kimsingi unakuwa unayafanya. Sasa jambo ambalo ni la msingi na la muhimu katika mfumo wa maisha yako, na hakikisha kama kuna kitu ama kama kuna jambo ambalo unalifanya, basi mshirikishe Mungu ili aweze kufunua maono kwa ajili yako, lakini pia ili aweze kusogeza mbele. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unalitegemea, inaweza ikawa labda ni kazi ambayo unaifanya, lakini pia huenda kuna kitu ambacho unakifanya kimeshikilia msimamo ama kimeshikilia mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa uhakikishe unakiwekea jitihada ama unaweka juhudi zaidi katika hali ya kutenda ama kufanya. Kwa hiyo usiogope, lakini pia usihofie chochote ama mazingira fulani. Iwe unakatishwa tamaa, iwe unaibuliwa vikwazo, iwe unaibuliwa changamoto, basi wewe endelea kuweka imani yako kwa Mungu, lakini pia mtangulize Mungu mbele, kwa sababu yeye anaweza akawa ni sababu ama chachu ya wewe kuendelea kuwa imara zaidi na kufika sehemu ambayo unahitaji. Lakini pia njozi kama hii ambayo inaashiria kuwepo kwa mti wa mwembe, mti huu unaweza ukawa umebeba matunda mabichi ama matunda yaliyokuiva. Hii inaashiria kuwepo kwa maono ambayo yanabeba uwepo wa mahusiano ambayo yanakuwa ni thabiti. Hii inamaanisha ya kwamba katika mfumo wa maisha yako ambayo unaishi, anaweza akajitokeza mtu ambaye kimsingi ukaingia naye katika mahusiano, lakini mtu huyu anakuwa amebeba maono ambayo yanakuja kuimarisha mahusiano yako ambayo unayo. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa uweze kuwa nacho makini zaidi, pima huyo mtu kama anaweza akawa ni chanzo kizuri cha wewe kuendelea kuwa mtu bora, ama tunaweza tukasema kuendelea kufikia malengo ama matumaini makubwa ambayo unayo katika maisha yako, kwa sababu ukikurupuka haimaanishi ya kwamba kila mtu ambaye atajitokeza kwa ajili ya kukuhitaji wewe kimahusiano basi umkubalie katika maisha yako. Hapana.
Bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye pia utachunguza, utapima vizuri kabla hujaruhusu kuingia naye katika maisha ya ndoa ama maisha ya kimahusiano. Basi hakikisha kama ana vigezo ambavyo vinaweza vikawa ni thabiti kuhakikisha mahusiano yenu yanazidi kuwa bora. Kwa hiyo ni jambo ambalo nyie wawili inatakiwa muweze kuangalia. Kama ni mahusiano ambayo unahitaji yaweze kuwa ni ya mafanikio na maendeleo makubwa katika mfumo wa maisha yenu, basi ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuliangalia kwa umakini mkubwa zaidi, lakini pia inatakiwa uweze kuchambua kwa kina zaidi, uweze kufahamu nini ambacho kipo katika mfumo wa maisha yenu. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa rafiki ambaye kimsingi rafiki huyo anaweza baadaye akakugeuka ama anaweza akaja kubadilika. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa pia uweze kuliangalia kwa umakini. Kwa hiyo kwenye njozi unaweza ukawa umeona kuna mti ambao labda umebeba maembe, ni mti wa mwembe ambao umebeba maembe labda mabichi ama yaliyokuiva ama yote yamechanganyikana kwa pamoja, basi ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi na marafiki ambao utakuwa nao, kwa sababu unaweza ukawa na rafiki ambaye ukamwamini zaidi, lakini mwisho wa siku akaja kukugeuka, na kuna vigezo ambavyo inatakiwa uweze kuviangalia zaidi kabla hujaweza kumshirikisha huyo rafiki katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na undugu bora, ama tunasema kuwa na mahusiano bora ya kindugu, ama mahusiano bora ambayo tunaweza tukasema nyie kama ndugu mkawa mnaishi vizuri, mnashirikiana katika vitu mbalimbali, mnafanya vitu tofauti ambavyo kimsingi vinaashiria kwamba mpo pamoja, mmeungana kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri sana katika maisha yenu na ni kitu ambacho kinaweza kikawafikisha mbali zaidi ama kikawapelekea nyie kufika mbele zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa mazingira fulani ambayo unashiriki yanayoashiria uwepo wa wafanyakazi wenzako ama watu ambao mnashirikiana kwa pamoja kuifanya hiyo kazi. Ni jambo ambalo ni zuri kama kuna ushirikiano bora, lakini ukihisi kuna changamoto ama kuna kitu ambacho hakiko sawa ama kuna viashiria vinakwenda ama vinaonyesha kwamba kuna kukwama kwa namna fulani, na ukagundua kwenye mazingira hayo labda mtu ambaye anaweza akawa anasababisha ama anashiriki katika hayo mazingira labda ni mfanyakazi ama ni mtu ambaye kimsingi mnashirikiana naye katika kazi, basi ya kupaswa uweze kuchunguza, lakini pia kuwa makini zaidi na huyo mtu. Ikiwezekana ni vyema zaidi kuweza kutenganisha mazingira yale ya ukaribu ili upate nafasi ya kuweza kunyumbua ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia upate nafasi ya kuweza kuona vizuri. Lakini kama kuna ushirikiano bora katika mazingira hayo ya kazi, basi ni jambo ambalo ni zuri. Lakini kitu ambacho naweza nikakukumbusha hapa ni vyema ukamshirikisha Mungu ili akuepushe na mazingira ambayo yanaweza akawa na uovu ndani yake katika mazingira hayo ya kazi, kwa sababu inategemea. Unaweza ukakuta unafanya kazi na mtu ambaye kimsingi naye anatamani nafasi ambayo ni ya kwako iwe ya kwake. Kwa hiyo huyu mtu mwisho wa siku lazima ataweza kuibua vikwazo ama atakuwa ni changamoto kwa upande wako kuhakikisha kwamba anajaribu kukutikisa ama kukwamisha usifike kule ambako unapahitaji. Jambo ambalo inatakiwa kuweza kulifanya, mshirikishe Mungu, lakini pia hakikisha unasimama kwa ajili ya kutetea nafasi ambayo unayo na usikate tamaa. Endelea kufanya maombi zaidi. Kama ni Muislamu unaweza ukaendelea kuswali zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuweka thabiti, lakini pia utazidi kusimama katika kile kitu ambacho unazidi kukifanya. Lakini pia njozi kama hii huashiria kuwepo kwa jambo ambalo linaweza likawa ni la muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia jambo hilo inatakiwa uweze kulichukulia kama ni sababu ya msingi ama ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri na ulipe kipaumbele zaidi. Angalia ni kitu gani ambacho ni sababu ya msingi ama ni sababu ya maana ambayo inakufanya wewe kuwa wewe ama inayokutengeneza wewe kuwa katika mazingira fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kusimama nacho katika hali ya uthabiti, lakini pia mshirikishe Mungu katika kila jambo ambalo unakuwa unalifanya, kwa sababu yeye anaweza akakuhakikishia usalama wake, lakini pia malaika wake watakuwa tayari kuweza kukulinda ili kuhakikisha wewe unafika kule ambako unapahitaji. Jambo ambalo nahitaji kuweza kuambia kwamba usikate tamaa, lakini pia endelea kufanya kwa jitihada, kwa juhudi zote kile kitu ambacho ni cha muhimu katika mfumo wa maisha yako. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu Pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine inaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha.
Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyu mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini. Nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.